Wataalamu wa mahusiano wanasema kwamba hautafuti mchumba unapotaka kuoa on the spot. Yaani unataka kuoa leo leo alafu natafuta mke leo leo. Ah ah, hilo ni kosa ambalo hutakiwi kulifanya. Lakini pia tunasema hautafuti fedha wakati ambao una uhitaji na fedha siku hiyo hiyo. Yaani unajua kuna shida fulani inahitaji fedha. Unafikiria hebu ngoja nikatafute fedha muda huo. Hapo utakuwa umeshafeli. Timing itakuwa ni ngumu. Yaani hata habari ya mambo ya kwenda mbinguni, mimi naamini hivi, siku ya kutubu, yani siku ile parapanda inalia pa, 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 pa. Watu wanapaa mbinguni. Nafikiri ule hakutakuwa na nafasi ya kutubu, si ndio? Nafikiri imekaa hivyo. Kwa hiyo nataka leo ujifunze kitu kimoja kwamba usipende kutafuta kitu unapokuwa una uhitaji au una shida na kitu hicho. Mtaalamu mmoja wa mambo ya fedha aliwahi kusema kwamba hatutafuti pesa katika nyakati za mahitaji ya fedha, bali tunapaswa kutafuta fedha tukiwa katika nyakati ambazo hatuna uhitaji na fedha. Kwa nini? Kwa sababu mchakato wa utafutaji wa fedha kidogo uko complicated, eh? Hakuna assurance kwamba you can make money today. Huwezi ku yes, sometime inatokea kwamba kuna plan. Kuna tofauti ya mtu anayesema hebu ngoja nifanye plan leo nipate, yani kupanga lengo la kupata fedha ya muda mfupi ni tofauti na mtu ambaye anatafuta pesa akiwa na uhitaji na pesa wakati huo. Ndio maana wanachuo wengi wanafeli hapa kwamba mwanachuo anaamini kwamba ataanza kuomba ajira akitoka wapi? Akitoka chuo, si ndio? Haya, mwingine anasema nitaanza kujifunza mambo ya biashara nitakapokuwa nataka kutengeneza pesa, si ndio? Sasa ni makosa ambayo wengi wamekuwa wakiyafanya sana. Anasubiria at the point of death, yani ile point ya kufa ndiyo ambayo anafikiria kutafuta suluhisho, na ni kosa ambalo Waafrika wengi nadhani tumekuwa tukilifanya. Mtu hata kama angeumwa tatizo kubwa muda gani, wengi wanasubiria akikaribia kufa ndo anasema hebu nikatafute dawa. Yaani akikaribia hali ambayo ni ngumu zaidi ndo anafikiria kutafuta dawa, na ni kitu ambacho ni kigumu na ni mbaya zaidi. Huwaga hautakiwi kutafuta pesa ya chakula unapokuwa una uhitaji na chakula. Vipi kama mtakosa? Itakuwaje? Hebu fikiria. Yaani umekosa hela, halafu muda huo unatafuta hela. Unafanyaje? Maisha yatakuwa magumu, hutaweza kutoboa, hutaweza kufika kokote. Kwa hiyo jifunze kutafuta vitu unapokuwa hauko kwenye hali ngumu ya uhitaji. Hii itakusaidia kuepuka stress. Hii itakusaidia kuepuka pressure. Hii itakusaidia kuwa na akili iliyotulia. Akili yenye njaa waga haiwazi vizuri. That is the truth. Yaani ukiwa na njaa ni ngumu sana kufikiria hata kwa uzuri. Akili za watu huwa zinashindwa kufanya vitu kwa uzuri, kwa ubora na kwa akili iliyotulia kwa sababu ya changamoto ya mambo ya muda. Tunasemaga siku zote ukitafuta kitu wakati ukihitaji ni rahisi kutoendeshwa na nini? Na hisia za uhitaji. Tafuta kitu ukiwa nacho, tafuta pesa ukiwa nazo, pambana kutengeneza mazingira ukiwa katika hali nzuri. Usiwe kama wale wanaosubiria mpaka aje kustaafu. Akistaafu tu ndo anasema hebu nianze kufanya biashara. No, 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 no. Muda sahihi wa kufanya uwekezaji sio pale unapokuwa umestaafu. Ndio maana wastaafu wengi wanakufa mapema. Yaani inakadiriwa kwamba miaka 10 wengi huwaga hawamalizi miaka 10 baada ya kustaafu. Kwa nini? Kwa sababu ya pressure ya maisha, pressure ya maisha. Anaanza kufikiria utafutaji wa fedha pale unapokuwa na uhitaji wa fedha. Hichi kitu kitakusababisha ushindwe kuweza kufanya vizuri. Utafanya uwekezaji bila kuzama kwenye utafiti wa kina. Utafanya uwekezaji pasipo kujifunza zaidi. Utafanya vitu ambavyo haujaplan, kwa sababu unapokuwa unaendeshwa na hisia, hisia hazina akili na hisia hazina mantiki na hisia haziwezi kukufikisha kokote. Zaidi zitakuchanganya, utachanganyikiwa, mwisho utaharibu, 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 mwisho wa siku utashindwa kuweza kupiga hatua. Kwa kama ni mwanafunzi, jifunze kuanza kutengeneza fedha unapokuwa haujakuwa na uhitaji wa fedha. Una fedha ya maisha, unaendesha maisha nini, kila kitu kipo vizuri. Anza kutengeneza mazingira. Hili ni jambo la muhimu sana. Wazazi tuwafundishe watoto kanuni nzuri za kutafuta pesa wangali bado hawana uhitaji na pesa. Hii itawasaidia sana. Imagine mtu anazunguka na bahasha.
Haya, unazunguka na bahasha, unatembea huyo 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 huyo, unaenda kwa huyu anakukatalia, unaenda kwa huyu anakukatalia, unaenda kwa huyu anakukatalia. Sasa maisha yako yote yatakuwa ni ya kuzurura zurura tu, unapoteza muda. Kwa nini? Kwa sababu unatafuta kitu katika nyakati ambazo una shida nazo. Kumbuka, hatutafuti mke wa kumuoa wakati tunapohitaji kuoa on the spot. Mke anaandaliwa, kazi inaandaliwa, fedha inaandaliwa. Ukiandalia fedha mazingira mazuri, utaipata bila stress yoyote. Karibu sana. Niambie umejifunza nini? Niambie kama imewahi kukukuta namna hiyo, kutafuta kazi wakati uko kwenye hali ngumu ya maisha. Niambie, na unafikiri ni kwa nini watu wengi wanashindwa kutafuta fedha wakiwa katika mazingira ambayo ni comfort? Kwa nini watu wengi wanasubiria mpaka hali iwe ngumu? Kwa nini watu wanasubiria wawe mahututi ndo waende kutafuta dawa? Unafikiri kwa nini watu wanafua katika hali hiyo? Kwa nini watu wanasubiria deadline? Usiwe sawa na wao. Amua kuwa tofauti, tafuta kitu katika mazingira ambayo ni comfort, ili hata kikikosa uwe na mbadala mwingine mpya wa kukitafuta na kukifanikisha vizuri sana. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu. Karibu kwenye chaneli hii, usisahau kushare, kulike, kucomment, lakini zaidi kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata maudhui mapya.